Dr. John Pombe Magufuli amemtumia salamu za rambirambi mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu kufuatia watu 11 kupoteza maisha katika ajali ya gari iliyotokea katika kijiji cha Nyangozi wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera. Samson Charles anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Ajali hii imetokea jana majira saa 11 jioni baada ya basi dogo la abiria aina ya Nissan Caravan lililokuwa likitokea Kakonko mkoani Kigoma kuelekea Kahama mkoani Shinyanga kuligonga ubavuni lori la mizigo kisha kugongana uso kwa uso na lori jingine na kusababisha vifo vya watu 11 na wengine 6 kujeruhiwa. Mheshimiwa Rais Magufuli amepokea kwa huzuni na masikitiko makubwa taarifa za vifo vya Watanzania hao na amemtaka mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu kumfikishia pole kwa familia za marehemu wote, ndugu jamaa na marafiki wote walioguswa na vifo hivyo. Aidha, Mheshimiwa Rais Magufuli amewakumbusha watumiaji wa barabara hasa madereva kuwa makini na kuzingatia sheria za usalama barabarani na ameviagiza vyombo vinavyohusika kuongeza jitihada za kukabiliana na ajali za barabarani ili kuokoa maisha ya watu na mali zinazopotea kutokana na ajali.
Tunawapa pole wafiwa wote. Na kule mkoani Mara, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali itahakikisha inakamilisha ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara iliyoanza kujengwa mwaka 1980. Samson Charles anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Mheshimiwa Majaliwa ametoa kauli hiyo leo wakati alipokagua ujenzi wa hospitali hiyo baada ya kuwasili mkoani Mara kwa ajili ya ziara yake ya kikazi, ambapo amesema serikali itakamilisha ujenzi wa jengo hilo kwa awamu, ambapo ataanza na eneo la mapokezi na vyumba vya madaktari.
Kwa kweli mradi huu nimeuona ni mradi mkubwa, unahitaji fedha nyingi, bilioni 24.45 ngapi. Kwa nataka niwahakikishie, tumekubaliana kwanza tuanze kumaliza eneo fulani fulani. Kwanza tukamilishe eneo la mapokezi ya wagonjwa, lakini pia vyumba vya madaktari na vyumba vya kupatia dawa, sindano na kila kitu, na ikiwezekana maeneo matatu, matano na nne ya kulala wagonjwa, ili mgonjwa ukija tuanze mahali huku tunaendelea kujenga, wengine huko wanaendelea kuhudumiwa. Kwa hiyo TBA kusimamia, na sisi serikali tupo, kwa kuwa tumeanza huku chini kuimarisha afya ya msingi kwenye zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, lakini pia sasa tunakuja na hospitali za mikoa, na hii ikiwemo kwenye miradi mikubwa ambayo tunaijenga mikoani.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu amekagua uwanja wa ndege wa Musoma mkoani Mara ambao unatarajiwa kukarabatiwa na kuwekwa lami, ambapo amesema kukamilika kwa ukarabati huo wa kiwanja hicho kutafungua fursa za utalii ndani ya mkoa ambao umezungukwa na vivutio vingi. Viwanja vingine vinavyotarajiwa kukarabatiwa ni Iringa, Kilwa Masoko, Lake Manyara, Lindi, Moshi, Njombe, Tanga, Simiyu, Singida na Songea.
Toka kule mkoani Mara, jeshi la polisi nchini Tanzania na jeshi la polisi Msumbiji leo wametiliana saini ya ushirikiano wa kiusalama wa kupambana na uhalifu katika maeneo mbalimbali ya nchi zao, hususan maeneo ya mipakani. Oliver Nyeriga amekusanyia taarifa hii kwa undani zaidi.
Akizungumza na maafisa wa polisi wa nchi zote mbili wakati wa tukio hilo, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amesema uamuzi huo umekuja baada ya kugundua baadhi ya wahalifu wanakimbilia nchi za jirani.
Fanya kazi kwa mujibu wa sheria kuhakikisha kwamba wanamsumbiji nao wanakuwa na amani na utulivu, kwa sababu Afrika ni moja na wananchi wetu wote wanategemea haya majeshi yetu kwa ushirikiano kuhakikisha kwamba uhalifu utapungua. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba wale waliokimbilia Msumbiji au wale waliokimbilia Kongo au wale waliokimbilia nchi nyingine, baadhi ya nchi tumesha sign mkataba wa makubaliano. Kwa hiyo wewe ukienda Kongo jua hauko salama, wewe ukienda Msumbiji jua hauko salama, ukikimbia kwenda Rwanda hauko salama. Swala kubwa kwenye hili ni kuachana na hiyo dhana ambayo mwisho wa siku itakuacha uache familia yako. Mwisho wa siku unaweza kuondoka ukaacha dunia pia, kwa sababu unapojiingiza kwenye makosa makubwa, unapojiingiza kwenye makosa ya kutumia silaha, manake majibu yake huwa mara nyingi nayo ni silaha.
Kwa hiyo najua wana Msumbiji, watu waliokwenda Msumbiji kutoka Tanzania watanisikia, na bahati nzuri tunaelewana. Kwa hiyo wajue kwenda Msumbiji si salama kwao pia. Usalama kwao kubwa ni kuacha mambo ya hovyo hovyo, kuacha mambo ambayo hayatawasaidia.
Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la polisi Msumbiji Bernardino Rafael amesema kuwa kuna manufaa makubwa ya kiulinzi na usalama kushirikiana katika kupambana na uhalifu, kwa kuwa watabadilishana ujuzi kulingana na taratibu za nchi zote mbili walivyojiwekea. Amesema ni wazi kwamba kwa sasa wahalifu hawana pa kukimbilia kwa kuwa utendaji kazi wa majeshi hayo ni wa kiwango cha hali ya juu na siri kubwa, hivyo ni vyema wahalifu kujisalimisha wenyewe kwenye mikono ya sheria.
Wakati ukitafakari kuhusiana na taarifa hiyo, tugeukie katika sekta ya afya ambapo tunaelezwa kuwa baadhi ya madaktari bingwa kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili wametakiwa kuhamia katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke ili kuongeza rasilimali watu kwa ajili ya kumudu hali ya ongezeko la wagonjwa wanaotaka huduma bora za afya katika hospitali hiyo. Oliver Nyeriga anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Maagizo hayo yametolewa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu alipotembelea hospitali hiyo ili kuangalia hali ya utoaji wa huduma za afya kwa wananchi wa hospitali ya Temeke na kuona ni njia gani zinaweza kutumika kupunguza msongamano wa wagonjwa ambao wamefika kupata matibabu.
Kwa mfano, nikitoa mfano wa hospitali ya rufaa ya Bugando, daktari wa watoto anaona wagonjwa 20 kwa siku. Kwa hiyo nataka kuja na uwiano wa kitaifa. Maana unaweza ukapeleka madaktari wengi labda mikoani lakini wakaona wagonjwa wachache. Kwa hiyo hilo ndio kazi ambayo inakamilika. Tunataka kila daktari mmoja Tanzania, kama ni wa wanawake, daktari wa watoto, daktari wa upasuaji, tuwe na uwiano ambao unalingana. Lakini jambo jingine ambalo tunalifanya na wenzetu wa utumishi ni kwamba unajua ukiwa daktari Muhimbili, ukiwa Moi, ukiwa Jakaya Kikwete unalipwa mshahara mkubwa kuliko ukiwa hospitali hizi za Temeke. Kwa utumishi, na Mheshimiwa Rais amenikubalia kwamba wale madaktari ambao tunawatoa Muhimbili watahama na mishahara yao. Kwa mimi naamini pia itasogeza, itachochea wa madaktari wengi waje kufanya kazi katika hospitali hizi za mikoa ikiwemo Temeke na hospitali za mikoani.
Waziri Ummy amesema kuwa serikali iko mbioni kutafuta rasilimali fedha kwa ajili ya kujenga jengo la ghorofa 4 ambalo litachangia katika kuondoa tatizo la mlundikano wa wagonjwa katika hospitali hiyo ya rufaa kwa wilaya ya Temeke. Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, Dr. Amani Malima, amesema kuwa wapo mbioni kuagiza vifaa tiba pamoja na kuomba kuongezewa watumishi kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa wengi zaidi kama ilivyoelekezwa na Waziri Ummy Mwalimu, pamoja na kushughulikia matatizo mbalimbali.
Kama manispaa ni ile kuwepo kwa vituo vya afya, zahanati ambazo tunawashauri wale wananchi kwa haya magonjwa tuliyosema ya kawaida wao wanahudumiwa kule. Sasa of course kuna wengine tena unakuta bado wanataka kuja hapa. Kuna mkakati ambao tunaufanya, tunaamini tu ukikubalika huo, basi wagonjwa wengi watakuwa wanabaki kule kule.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu nchini HESLB imetishia kwenda mahakamani kuwashtaki waajiriwa ambao wameshindwa kuwasilisha orodha ya majina ya waajiriwa wao pamoja na wanaochelewa kuwasilisha makato kwa bodi hiyo. Mwanahabari wetu Lois Joseph amefuatilia na anayo taarifa zaidi.
Bodi hiyo imetangaza hazma hiyo leo wakati wa utekelezaji wa kampeni ya kuwasaka wadaiwa sugu jijini Dar es Salaam pamoja na waajiriwa ambao wameshindwa kuwasilisha makato ndani ya muda uliopangwa na bodi hiyo kuwa watafikishwa mahakamani. Mkurugenzi msaidizi wa urejeshwaji mikopo Bwana Fidelis Joseph amesema wanalenga kuwafikisha mahakamani waajiriwa ambao wamekuwa wasumbufu kutekeleza sheria ya bodi hiyo na kwamba hawatafumbia macho suala hilo, hususan kwa taasisi na makampuni ambayo yapo kwenye orodha ya waajiriwa sugu, na kuwakumbusha wale walionufaika na mikopo hiyo kurejesha mikopo.
Bodi ya mikopo inaendelea na msako wake pamoja na huduma ya kuelimisha jamii kuhusiana na masuala mbalimbali ya bodi ya mikopo katika upande wa urejeshaji. Leo tulikuwa na taasisi mbili ambazo tumezitembelea, ambayo ni Voluntary Service Overseas pamoja na Cost Consult Limited. Kiujumla tulikuwa tunazungumzia kuhusu masuala ya utii wa sheria, urejeshaji wa mikopo kwa kufuata taratibu za kisheria. Kampeni yetu inaendelea, kesho tutaendelea kwenye taasisi nyingine ambazo tutajulisha kwa kesho. Huwa hatupendi kusema leo kwa sababu kampeni zetu huwa tunashtukiza kusema ule ukweli. Tutakwenda kwa waajiri tofauti tofauti, lakini kampeni yetu itaendelea na ni ya mwezi mmoja Dar es Salaam, na jumla itakuwa miezi mitatu pamoja na mikoani.
Naye afisa habari wa bodi hiyo Bi Veneranda Malima alipata fursa ya kuwaelezea waajiriwa namna ambavyo wanapaswa kufanya katika kutekeleza sheria ya bodi hiyo ya urejeshwaji mikopo.
Au hata kama hajanufaika, mradi tu amefikia ngazi ya stashahada ambayo ndio diploma na shahada, taarifa zake unaziweka sawa, majina yake unachukua kwa usahihi, chuo alichosoma, miaka ile aliyoingia na kumaliza, unawasilisha bodi. Bodi wao watakagua zile taarifa zake, alafu watakujulisha kwamba huyu ni mnufaika wetu, alisomeshwa kwa kiwango hiki, anadaiwa kiasi hiki, anaanza kukata. Faida ni kwa wote. Wewe kama hapa maana wewe unasimama kama mtu wa kati kuhakikisha kwamba huyu mnufaika anarejesha, lakini faida kwa yule mnufaika ambaye ni mwajiriwa wako, atamaliza ili deni lake kwa wakati na ataepuka hizi adhabu ambazo wakati mwingine sio za lazima.
Serikali kupitia mamlaka ya udhibiti wa mbolea nchini TFRA imetekeleza agizo la Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli baada ya kufanikiwa kufikisha na kusambaza mbolea katika mikoa na maeneo ambako ilikuwa na uhaba wa pembejeo hiyo ya kilimo. Njonanje Samueli ameandaa taarifa hii ambayo inasomwa hapa studio na Bazili Mbakile.
Akizungumza na EATV saa moja, kaimu mkurugenzi mtendaji wa mamlaka hiyo Bwana Lazaro Kitandu amesema zoezi la kuifikisha mbolea hiyo kwa wakulima limefanikiwa kutokana na ushirikiano na taasisi nyingine za serikali ikiwemo Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ ambalo limetoa malori yaliyowezesha kusafirisha takriban tani 500 katika kipindi kisichozidi saa 24.
Nitoe tu uhakika kwamba mbolea hizi zimeshafika mahali kwingi ambako palikuwa na uhaba, sasa hamna uhaba. Katavi tumeongea nao, hawana uhaba wowote wa mbolea, wameshaipata mbolea za aina zote. Songea mbolea wanazo sasa. Kazi iliyobaki ni hao wasambazaji walioko kule sasa kupeleka hizi mbolea kule vijijini, au watu wa vijijini sasa kwenda kufuata kwenye eneo ambalo wanaweza kupata mbolea kwa urahisi.
Aidha, Bwana Kitandu amewashukuru wakuu wa mikoa na wilaya kwa kusaidia kusambaza mbolea hiyo, huku akiwataka wafanyabiashara kuuza mbolea hiyo kwa bei elekezi zitakazotangazwa na mamlaka husika, wakati TFRA ikiandaa utaratibu mpya wa uingizaji mbolea ili kuepuka uhaba kama huo kwa siku za usoni.
Tutaagiza kiasi kikubwa cha mbolea ambacho kitakuwa kinachukua mwaka mzima badala ya kwenda kwa muda fulani fulani, na watu wanakuwa na hofu labda mbolea imepungua, labda mbolea itaisha. Hilo litaweza vile vile kudhibiti mabadiliko ya bei, kwa sababu tukishaagiza tenda ya mwaka mzima, kule kiwandani wanakotengeneza mbolea watapewa bei ile ambayo itakuwa inauzwa kwa wakati huo, na sisi tutafanya timing wakati wa bei ndogo, tunafanya tenda ili hawa wafanyabiashara wetu wanunue mbolea nyingi, waanze tu kuleta kwa awamu, kuepuka mabadiliko ya bei katika soko la dunia.
Mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari za kitaifa. Mtazamaji, na sasa ni habari za Afrika Mashariki ambapo shirikisho kuu la wafanyakazi Kenya COTU limeisihi serikali kuingilia kati kuitendea na kuongezeka kwa bei ya mafuta nchini humo na kusema kuwa inaumiza wafanyakazi na kuongeza gharama za ufanyaji biashara. Maklina ana taarifa zaidi.
Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli katika taarifa aliyoitoa ameonya kuwa iwapo serikali itashindwa kupunguza bei ya mafuta, chama cha wafanyakazi kitalazimika kuitisha mkutano wake kitaifa kudai kuongezewa mishahara ili kuendana na gharama mpya za maisha. Shirikisho kuu la wafanyakazi Kenya linaitaka serikali kusaidia kupunguza makali ya kuongezeka kwa gharama za usafiri kutokana na ukweli kuwa vyombo vya usafirishaji hutumia mwanya wa kuongezeka kwa bei ya mafuta kupandisha nauli. Kwa mujibu wa tathmini ya mwezi, bei ya mafuta Kenya kwa petrol inauzwa shilingi 106 na senti 30 kwa lita jijini Nairobi, ikiwa ni ongezeko la shilingi 2 na senti 13. Ikiwa ni ongezeko la shilingi 2 na senti 13. Diesel ongezeko la shilingi 2 na senti 39 na mafuta ya taa ongezeko la shilingi 3 na senti 36.
Mwisho wa habari za Afrika Mashariki.
Na sasa ni habari za kimataifa. Wizara ya mambo ya nje ya Afrika Kusini imemuita balozi wa Marekani nchini humo katika mji wa Pretoria kufuatia matamshi ya Rais Donald Trump ambayo yalionekana kuleta ubaguzi wa rangi dhidi ya mataifa ya Afrika. Maklina Siovela anayo simulizi zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka shirika la Msalaba Mwekundu, takriban watu 1500 wamehamishiwa kutoka visiwa vya Papua New Guinea baada ya volkano kulipuka kutoka katika mlima uliokuwa umetulia kwa muda mrefu unajulikana kama Mlima Mayon. Taarifa zinasema volkano katika kisiwa cha Cordova ilianza kutoa moshi na majivu wiki iliyopita na kusababisha kuhamishwa kwa zaidi ya watu 500 kwenda kisiwa kilicho karibu cha Blap Blap. Kufuatia mlipuko huo, wanasayansi waligundua viwango vikubwa vya gesi ya sulfur dioxide kutokana na volkano hiyo, na huenda wale waliokimbilia kisiwa cha Cordova sasa watahamishiwa kwingine. Taarifa toka Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi hiyo inaunga mkono taarifa iliyotolewa na Umoja wa Afrika kumtaka Rais Trump kuomba msamaha dhidi ya kauli yake iliyoonekana kuwa na ubaguzi dhidi ya Waafrika. Hata hivyo, Afrika Kusini inasema uhusiano wake na Marekani unatakiwa kuwa katika misingi ya kuheshimiana. Tayari Namibia, Botswana na Ghana ni baadhi ya nchi ambazo tayari zimemshutumu vikali Bwana Trump.
Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Unaweza kuendelea kutufuatilia kwa ukaribu zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Na sasa tukujuze kupitia Je Wajua.
Je, Wajua inaletwa kwako na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu. Eneo la juu la ngozi ya binadamu hutoa sehemu ya ngozi iliyokufa kila wiki 2 hadi 4, ambapo ni sawa na gramu 700 ya ngozi iliyokufa kwa mwaka. Je, Wajua imeletwa kwako na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu.
Bodi ya Mikopo inapenda kuwakumbusha waajiri wote wajibu wao wa kisheria kama ifuatavyo: kuwasilisha orodha ya waajiriwa wote ambao ni wahitimu wa stashahada na shahada. Orodha hii ionyeshe majina kamili ya mwajiriwa, chuo alichosoma na namba ya mtihani wa kidato cha nne yenye mwaka aliyofanya mtihani huo wa kidato cha nne. Kukata asilimia 15 ya mshahara ghafi ya mnufaika wa mkopo na kuwasilisha makato bodi ya mkopo ndani ya siku 15 baada ya mwisho wa mwezi kwa njia ya hundi au kuweka kwenye akaunti za benki. Kuwasilisha kwa bodi ya mkopo orodha ya waajiriwa wake ambao wamekatwa mishahara yao. Orodha hii ionyeshe majina kamili, chuo alichosoma, kiwango kilichokatwa na namba ya mtihani wa kidato cha nne ya kila mwajiriwa aliyekatwa. Taarifa hizi zinasaidia kuhakikisha malipo yanafanyika kwenye akaunti sahihi ya mdaiwa iliyopo bodi ya mkopo na hivyo kupunguza au kumaliza deni lake. Kwa maelezo zaidi tuandikie kwa barua pepe info@heslb.go.tz au piga simu namba 0628424967 au 0766852610. Kuwa mzalendo, rejesha mkopo, wengine wakope.
Mtazamaji, karibu tena, na sasa ni habari za biashara na uchumi, ambapo waziri wa kilimo Dr. Charles Tizeba amesisitiza ulaji wa zao la mbaazi katika shule za mabweni na magereza ili kukuza soko lake hapa nchini na kuwataka wakulima kuacha kutegemea soko la nje ambalo limekuwa likisuasua. Bazili Mbakile anayo taarifa zaidi.
Dr. Tizeba amesema hayo leo mkoani Mtwara baada ya kupokea taarifa ya hali ya kilimo kimkoa na kusisitiza kuwa agizo hilo lianze kutekelezwa katika ngazi za mikoa.
Niombe tu kuanzia kwenye level ya mkoa hapa, mwagiza RPO, badala ya wale jamaa zetu inmates wale kula maharage tu, kwa nini wasibadilishiwe wakapikiwa mbaazi au wakapikiwa kunde? Lakini shule zetu za sekondari za bweni, wale wazabuni wabadilishiwe tu kwamba badala ya kuleta maharage tani 100 leta maharage tani 60, mbaazi tani 40.
Katika hatua nyingine, Dr. Tizeba amekemea tabia ya vyama vya ushirika kubeba jukumu la kuwajibika pale zinapojitokeza dosari katika mizigo wakati wa kusafirishwa baada ya wanunuzi kuilipia.
Mnada ukishafanyika, hiyo korosho mali ya nani? Mteja. Mali ya mteja.
Iweje mteja huyo anunue korosho A Tunduru halafu afike Mtwara au Dar es Salaam imekuwa korosho B?
Waziri huyo wa kilimo anaendelea na ziara yake ya kikazi mkoani Mtwara, ambapo miongoni mwa maeneo aliyotembelea ni pamoja na bandari ya Mtwara na taasisi ya utafiti ya kilimo ya Naliendele.
Kwingineko, baraza la uwezeshaji wanawake kiuchumi wilayani Ilala jijini Dar es Salaam leo limekutana na viongozi wa baraza hilo kutoka kata, mitaa na vitongoji vyote ndani ya wilaya hiyo kwa lengo la kupata idadi kamili ya wanawake wajasiriamali na wale wasio wajasiriamali wanaohitaji fursa mbalimbali za uwezeshaji zinazotolewa na serikali. Bazili Mbakile anayo taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa baraza hilo Bi Terezia Bwire amesema mkutano wa leo ni muhimu katika kuwa na mwelekeo sahihi wa jinsi ya uimarishaji wa mabaraza ya uwezeshaji wanawake ambayo makamu wa rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ndiyo mlezi wake kitaifa.
Tukiwa na upendo, tukiwa na amani, tukijiamini, tutashindwa? Hatushindi. Wakina mama, naomba sana majadiliano ya leo tuangalie tunakokwenda ni wapi na tunaanzia wapi. Ndio maana ya kuitana hapa. Wanakwambia shilingi moja huwa inaleta shilingi ngapi? Mbili na kuendelea. Wakina mama, naamini tunaweza sana. Naomba tujadiliane vizuri na Mungu atakuwa nasi.
Mratibu wa dawati la uwezeshaji wananchi kiuchumi katika manispaa ya Ilala Bi Regina Ngongolo amewataka wanawake hao kujipanga kwa ajili ya kunufaika na fursa mbalimbali kama vile mafunzo ya ujasiriamali pamoja na mikopo inayotolewa kwa makundi maalum wakiwemo wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Kuna fursa mbalimbali zinatoka kwa wadau mbalimbali wa maendeleo, mashirika yasiyo ya kiserikali, yote ambayo yanahusika na kuendeleza wanawake kiuchumi. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba hizi fursa wao wanawake wanazipata ili waweze kushiriki vizuri katika uchumi. Kwa mfano, kuna mfuko wa kuendeleza wanawake na vijana. Tunahakikisha kwamba wanawake wote wanaujua huo mfuko na basi wanaweza kutuma maombi yao ya mikopo ili waweze kufaidika na mikopo hiyo.
Kutokana na hali za kiuchumi huko chini za wakina mama, hali zao ni duni, wengi wao hawana biashara, hawajitambui, wapo tu, hata kujiunga katika vikundi imekuwa ni tabu. Jukwaa hili tumewahamasisha kiasi kwamba sasa hivi wamejikusanya kwenye vikundi na tunahudhuria nao kwenye vikao na wanahamasika kujiunga kwenye jukwaa la uwezeshaji la wanawake kata ya Kipao.
Mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari za biashara na uchumi. Na sasa twende mapumziko. Na mtazamaji, karibu katika EATV saa 1, na hapa nipo na Samson Charles katika habari za michezo na burudani. Karibu.
Asante sana Elikunda Materu. Na mtazamaji, kabla yote nianze kukujuza tu kuhusiana na endelea kucheza Tatu Mzuka utimize malengo yako kwa kutumia namba zako tatu za bahati. Kumbuka bilioni 80 Jumapili hii lakini bado unaweza ukashinda milioni 10 kwenye Mzuka Daily na milioni 6 kila saa. Na jinsi ya kucheza, kama unatumia M-Pesa utalipa kwa M-Pesa, na kama unatumia Airtel Money na Tigo Pesa utalipa bili. Namba ya kampuni nakumbusha ni 555111. Unacheza kuanzia shilingi 500 hadi 30,000. Tatu Mzuka, ukishinda Tanzania imeshinda. Na baada hapo ni kujuze tu habari za michezo kitaifa, ambapo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Obrey Chirwa amefungiwa mechi 3 na kupigwa faini ya shilingi 500,000 kwa makosa ya utovu wa nidhamu. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Tom Chilala.
Afisa habari wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo amesema Chirwa anakosa la kumpiga mchezaji wa Tanzania Prisons kwenye mchezo nambari 83 wa ligi kuu soka Tanzania bara wa Novemba 25 mwaka jana kwenye uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam, na hivyo kamati ya sheria ya TFF imempa adhabu hiyo.
Chirwa mwenyewe alishtakiwa kwa kosa la kumpiga mchezaji wa Tanzania Prisons. Alikuwepo kwenye kesi na alikiri kutenda kosa katika mchezo huo, na kamati sasa baada ya kumsikiliza Chirwa, lakini pia kupitia video za mchezo huo, Kupitia ripoti ya mwamuzi, kupitia ripoti ya kamishna wa mchezo, imemkuta na hatia Chirwa, kwa hivyo imetoa adhabu, ambako adhabu hizo ni kupitia kanuni za ligi kuu, kanuni ya 37 7b, lakini pia kwenye kanuni za nidhamu za TFF kifungu cha 48 1d pamoja na kifungu cha 48 kifungu kidogo cha pili. Maanake ni kwamba hatia hiyo iliyomkuta Chirwa amefungiwa mechi 3, lakini pia vile vile ametozwa faini ya shilingi 500,000.
Mara baada ya kutwaa kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar mwishoni mwa wiki iliyopita kwa kuifunga timu ya URA kwa penalti 4-3, klabu ya Azam FC kesho inatarajia kuelekea mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kwa ajili ya michezo miwili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Taarifa zaidi na Tom Chilala.
Afisa habari wa Azam FC ameanza kutoa shukrani kwa Tanzania kwa kuisapoti timu hiyo katika michuano ya Kombe la Mapinduzi. Hata hivyo, Maganga anazungumzia pambano lao dhidi ya Majimaji la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na lile dhidi ya Tanzania Prisons Januari 22 mwaka huu.
Tunawashukuru Watanzania wote ambao wamekuwa wakituombea kila siku baada ya timu zetu za Singida, Yanga na Simba kutofanya vizuri katika mashindano haya na kurejea nyumbani, ikawa imebakia Azam dhidi ya timu ya Uganda. Kwa hiyo niseme tu kama tulivyosema hapo awali, ilikuwa ni mechi ya kimataifa kwa maana kwamba ilikuwa inawakilisha Uganda, inawakilishwa na URA, lakini sisi Azam Football Club tulikuwa tunawakilisha Tanzania katika mashindano yale baada ya timu nyingine kutoka. Timu zote zilikuwa nzuri katika mashindano, ukizingatia wenzetu wa Zanzibar nao walijiandaa vizuri, Tanzania bara tumejiandaa vizuri, lakini mwisho wa siku ni lazima apatikane mshindi ambaye ataingia fainali, na katika fainali lazima apatikane bingwa, kwa maana kwamba mchezo wa mpira lazima uwe na mwisho wake ili mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa ratiba yetu ambayo tunayo kwa sasa, timu inatarajia sasa kuondoka kesho kuelekea Songea, na baada ya kufika Songea tutakuwa na muda mdogo wa kufanya mazoezi, na mchezo hasa unatarajiwa kufanyika siku ya Alhamisi.
Na mtazamaji, na sasa tutazame msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Klabu ya Stoke City imemteua Paul Lambert kuwa kocha mpya wa klabu hiyo. Lambert mwenye umri wa miaka 48 ambaye amewahi kuvinoa vilabu vya Aston Villa na Norwich City ametia saini kandarasi ya miaka miwili na nusu. Hiyo ni baada ya kutimuliwa kwa aliyekuwa kocha wa klabu hiyo anaitwa Mark Hughes mwezi huu. Stoke City inashikilia nafasi ya 18 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka nchini Uingereza, ambapo Lambert anatarajiwa kukaa jukwaani hii leo akitazama Stoke City itapomenyana na Manchester United majira ya saa 5 usiku, na atakabidhiwa mikoba ya kuinoa Stoke City siku ya kesho Jumanne hiyo. Mechi yake ya kwanza itakuwa ni Jumamosi hii ambapo ataumana na Huddersfield. Lambert amekuwa nje ya kabumbu toka aachana Wolves msimu uliopita. Katika mechi hiyo ya leo, Antonio Valencia anatarajiwa kuwemo kwenye kikosi cha Manchester United baada ya kupona majeraha, huku Stoke City ikitumaini kuwa na mabeki wake Eric Pears na Brandy Martins ambao ndio walikuwa wametoka majeruhi. Na moja kwa moja tumalizie kwa taarifa hii ambapo huenda kinaweza ikawa ni kituko cha kufungulia mwaka 2018 katika ulimwengu wa soka kwa sababu refa aliyejaribu kumpiga mchezaji wa klabu ya Nantes na kumtoa nje kwa kadi nyekundu katika mchezo dhidi ya Paris Saint-Germain siku ya jana kwenye ligi kuu ya Ufaransa amefungiwa muda usiojulikana na shirikisho la soka nchini Ufaransa LFP. Kituko hicho kilitokea wakati PSG walipokuwa kwenye counter attack kwenye eneo la hatari la Nantes, ambapo beki wa Nantes Diego Carlos alimkwatua refari huyo Tony Chapron kwa bahati mbaya, ambapo refari huyo alionyesha dhamira ya kumpiga mchezaji huyo na kisha kumpa kadi ya pili ya njano kwenye mechi ambayo PSG iliibuka na ushindi wa goli 1-0. Chapron ambaye alitakiwa achezeshe mechi nyingine Jumatano ya wiki hii kati ya Rangers na Angers na Troyes Anakutana na kamati ya nidhamu ya shirikisho la kandanda la nchi hiyo, ambapo mwenyekiti wa Nantes Waldemar Kita anataka refa huyo afungiwe kwa muda wa miezi 6. Na katika taarifa nyingine ambayo huyo ni refa na kama unavyoona hapo alikuwa amemzawadia Carlos ambaye anatoka nje kadi nyekundu baada ya kumkwatua. Ilikuwa ni bahati mbaya tu, lakini refa akahisi jamaa amemfanyia makusudi, na refa hivi ninavyozungumza naye ameshafungiwa katika ligi kuu soka nchini Ufaransa. Hii inaitwa Ligi 1. Ningependa kidogo uone ilivyokuwa wakati refa anakimbia Materu, unaona refa anakimbia afu mchezaji akamkwatua bahati mbaya, refa akataka kumpiga. Kwa hiyo pale akanyanyuka, ikawa ndo kivyo. Lakini taarifa za hivi punde ni kwamba Ryan Giggs ameteuliwa kuwa kocha wa timu ya taifa ya Wales, timu ya taifa ya Wales ambayo kimsingi kocha ambaye alikuwepo alishindwa kuifikisha Wales katika kombe la dunia. Unamkumbuka Ryan Giggs ambaye kimsingi alikuwa ni winga wa Manchester United sasa, na alikuwa kimsingi ni kocha msaidizi mara baada ya kuondoka kwa David Moyes Manchester United. Sasa ni kocha wa timu ya Wales. Na sasa tutazame msimamo wa ligi kuu soka nchini Uingereza na Uhispania. Tamati ya habari za michezo na burudani. Mimi ni Samson Charles. Nakumbuka taarifa mbalimbali za michezo na burudani unaweza ukazipata kupitia East Africa Radio katika kipindi cha Kipenga ambacho huwa kinaanza kuanzia saa 2 mpaka saa 3 ukiwa na kina Tiga na Lukinja pale na George David. Lakini kimsingi endelea kucheza Tatu Mzuka utimize malengo yako kwa kutumia namba zako tatu za bahati. Milioni 80 Jumapili hii, lakini bado unaweza ukashinda milioni 10 za Tatu Mzuka Daily, za Mzuka Daily na milioni 6 kila saa ukicheza. Kama unatumia M-Pesa utalipa kwa M-Pesa, ama kama unatumia Airtel Money na Tigo Pesa utalipa bili. Namba ya kampuni ni 555111. Unacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Tatu Mzuka ukishinda na Tanzania, ndugu Materu, inakuwa imeshinda, si ndio hivyo?
Ndio maana yake.
Yeah. Pamoja.
Samson Charles, asante sana kwa habari hizo za michezo na burudani. Ipo taarifa ambayo ulitamani kuniambia lakini huna nafasi kwa wakati huu, lakini tutapata zaidi. Na mtazamaji, kwa sasa hatuna la ziada tu, tunahitimisha taarifa zetu ndani ya EATV saa 1, lakini kumbuka hivi punde tu mjadala unakuja kwa ajili yako.
Yeah.
Jina langu ni Elikunda Materu na nikutakie usiku mwema.